Karibu katika our YouTube channel. Leo hii ningependa kuongelea chuo chetu pendwa kabisa, chuo chetu cha Chuo Kikuu cha Dodoma. Unapokuja katika Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo ambacho ni kikubwa na kina colleges au vitivo mbalimbali ambavyo kiujumla tunaweza tukasema kwamba University of Dodoma ina vitivo saba. Lakini naamini kabisa kwamba mwisho wa siku kadri chuo kinavyokuwa ndivyo hivyo hivyo ambavyo tuna uwezo, chuo kina uwezo wa kuongeza vitivo vingine zaidi na zaidi. Lakini hapa mbele yako ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa majina kabisa anaitwa Victor Makweta, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Nipo katika college ya mawasiliano na elimu angavu. Hapa ndipo mawasiliano yote na teknolojia kiufupi inaposomwa. Lakini binafsi nasoma kozi ya ICT katika upande wa multimedia. Kwa Kiingereza tunaweza tukasema ni Bachelor of Science in ICT Multimedia Content Development. Upekee wa kozi hii ni kwamba it's a unique course in our country. Ni kozi pekee ambayo haipatikani sehemu yoyote nchini Tanzania zaidi ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini unapoongelea eneo zima la kimultimedia kwa nchi yetu ni eneo ambalo still bado lipo chini sana. Mwamko wa multimedia ni mdogo sana. Siku hizi kila kitu kimerahisishwa. Lakini mwisho wa siku unapoongelea multimedia katika chuo kikuu chetu cha Dodoma, hasa hapa college, inahusisha zaidi ya program mbili ambazo katika degree undergraduate tuna program mbili ambazo ni ICT MCD ambayo ni ICT Mediated Content Development au Multimedia Content Development pamoja na Bachelor of Science in Multimedia Technology and Animation. Lakini pia tuna courses nyingine ambazo zina involve diploma ambazo nazo still bado zipo katika ili eneo la kimultimedia. Sasa kuna sintofahamu ya mtazamo huu wa multimedia. Multimedia ni nini? Multimedia inaelekea wapi? Multimedia ni kitu gani? Bado ni jambo ambalo ni gumu sana na ni jambo ambalo linaumiza vichwa vya watu wengi zaidi. Lakini mwisho wa siku napenda kukwambia inakuja kurahisisha kazi kwa namna ambayo ni ajabu. Mwanzoni tulikuwa tunaamini katika system zina uwezo wa kusolve matatizo yote ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Lakini siku hizi ili tuweze kuminimize cost, tuweze kutunza rasilimali zetu, tutumie kile kidogo ambacho tulichonacho, basi tuna ulazima wa kuitumia multimedia ili tuweze kufanikisha jambo hilo. Kupitia multimedia unaweza ukafanya vitu vingi, ukatransform actual kitu reality na kukipeleka katika mfumo wa kidigitali ambao una uwezo wa kuwafikia millions of people katika muda sahihi, katika muda mwafaka. Lakini naweza nikasema interest. Siku zote ambapo unaposoma, siku zote unategemea kuwa na interest. Sasa unaposoma ICT MCD au ICT Multimedia Content Development, unatarajia kuwa na kubobea wapi, au kiufupi kuwa mtaalamu wa nini? Basically una uwezo wa kumanage field nne muhimu ambazo hizo field ni field ambazo kiukweli katika dunia ni field ambazo zinakuwa kwa kasi ya hali ya juu. Field ya kwanza ni instructional design. Instructional design ni moja kati ya teknolojia ambayo ina uwezo wa kutransform vitu vya uhalisia na kuvipeleka katika yani una convert vitu vya uhalisia na kuvipeleka katika tunavimanipulate digitally, nikimaanisha ya kwamba una uwezo wa kusave millions of money Kwa kutumia a single content ya multimedia. Kwa mfano, una uwezo wa kuwa na wafanyakazi 200 ambao ilitakiwa wapeleke training wakajifunze jambo fulani, ambapo ingekukosti more than let's say 100 million, lakini una uwezo wa kutumia 10 million kufundisha wafanyakazi 200 kwa kutumia multimedia, a single content. Kwa hiyo despite ya kuwapeleka wale wafanyakazi 200 kwenda kujifunza, basi una uwezo wa kuitumia kuweza kusoma kwa muda ambao wanaotaka wao, lakini mwisho wa siku ni kwamba siku zote tunajaribu kuelimisha ili jamii ziweze kuelewa kwamba tunapoongelea multimedia tunazungumzia nini. Lakini field ya pili kwa haraka haraka naweza nikasema ni web design. Siku hizi kila kitu kimekuwa katika digital means. Siku hizi watu wana access, wanapenda ku access internet most of the time. It means kwamba unaposema web design maana yake una develop content mbalimbali ambazo mwisho wa siku inabidi uziweke katika internet ili watu waweze ku access. Lakini at the end, mwisho wa siku napo field ya tatu ni multimedia content specialist. Unaweza ukawa moja kati ya watu ambao wanachambua contents mbalimbali ikiwemo za kufundishia, ikiwemo content za kuburudisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaposoma hii kozi basi tegemea kwamba mwisho wa siku utakuja kuwa multimedia expert ambaye utakuwa unajua namna gani ya kuintegrate na namna gani ya kufanya content yako iwe interactive, more interactive. Hapo ndipo dunia. Lakini kwa ufupi field ya nne ambayo unaweza uka concentrate nayo ni kuwa director, kuwa graphics designer, kuwa video producer. Kuna mambo mengi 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 sana katika multimedia. Hivyo nawasihi, lakini pia nawaomba tuweze kuchangamkia fursa, tuweze kutambua kwamba kuna gap wapi, ili mwisho wa siku tuweze kusave, tuweze kusaidia nchi yetu kupunguza bajeti za kufundisha wafanyakazi ambao ilibidi mwisho wa siku kuwe na kosti mbalimbali za kuwasafirisha, za kunini, za kunini, lakini mwisho wa siku tungekuwa na a single content ingeweza ku accommodate all those kind of things. Kwa hiyo ni hayo tu kutoka chuo kikuu. Tunakaribisha Chuo Kikuu cha Dodoma ambako kuna unique courses ambazo hazipatikani chuo kingine chochote zaidi ya University of Dodoma.